U mzima?
Niko mzima.
Karibu sana.
Niko mzima. Bwana ameweza kunilinda na ninafurahi kunikaribisha.
Karibu sana.
Ndio.
Yes.
Jinsi mlivyosikia, kwa majina ni Javan Wenga Ndeche, meokoka Kristo ni Bwana, kutoka kanisa la Glorious Gospel Khwisero. Niko hapa ili tukaweze kushiriki neno la Mungu, na tunaposhiriki hakika tunaendelea kujengana ama kujengeka katika kiroho, kwa sababu Bwana alimaliza yote pale msalabani, akasema yote imekwisha. Na katika hiyo hali ni yeye ndiyo huwa anafanya kazi. Sisi tu ni vyombo vyake, ambapo inastahili tukaweze kukaa, kujipatia, kujitolea ili Bwana akaweze kuhudumu ndani mwetu. Kwa hivyo katika hali hii, Mkristo ni nafasi ambayo inatakikana tukaweze kutia nguvu katika kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu yeye anahitaji tu mtu ili akaweze kutokelezea, akaweze kufanya. Yeye ndiye anafanya kupitia kwa sisi ambao tumejitolea. Kwa hivyo inatakana tukaweze kujitolea, umpokee Yesu kama Mwokozi na ukaweze kufanya kazi, na yeye ndiye atakuwa anafanya ndani mwako. Sio wewe ndiye utakuwa unafanya, bali ni yeye ndiye Bwana anaenda kufanya kazi. Kama ni vita, yeye ndiyo anayepigana. Kama ni kazi mzuri imetokea vizuri, ni yeye ndiye amekupatia uwezo wa kuifanya hiyo kazi. Kama ni labda kusomesha watoto, labda kama ni ukulima, wakati huu watu wanapanda, wacha nikuambie ni yeye anayehusika. Wewe tu unajitolea kwa imani ya kwamba mimi nataka nikaweze kupanda, na unapopanda hakika wewe unawachia Mungu anafanya vyote vile ambavyo vinahitajika vikaweze kufanya. Wewe unakuwa tuna imani ya kwamba nitavuna, lakini hauwezi kujua the process ya kumea na kuendelea mpaka hadi itakapokuwa imekauka na inatakikana ukaweze kuvuna. Kwa hivyo nataka nikaweze tushiriki nawe neno la Bwana ya kwamba ni yeye tu ndiye anayefanya, vita ni vyake. Hiyo ndio mafundisho yetu ya jioni ya usiku wa leo. Kwa hivyo ninakukaribisha msikizaji wangu ya kwamba ukaweze kufuatana na andiko hili la Mungu, naye Bwana hakika utaona ni kweli yeye ndio alimaliza. Wakati Yesu alisema kwamba nimemaliza yote pale msalabani, basi ilikuwa tu ni yeye ndio anayefanya hizi kazi zote. Wewe ni kujitolea na kusema niko hapa Bwana, ukaweze kunitumia. Kwa hivyo usiku wa leo ninasema Bwana akaweze kunitumia, na wewe kama msikizaji wangu, wacha tukaweze kujifunza neno hili. Nataka tukaweze kusoma vitabu viwili vitatu katika Biblia yetu. Ya kwanza ni Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mshoro 45 hadi 47. Tuone namna vile Bwana aliweza kutenda kazi akiwa na Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, na yeye Bwana anataka kutumia vitu vile vinaonekana haviwezi vikaweze kuaibisha vile vinaonekana ya kwamba vinaweza. Bwana anataka akatumie yule ambaye ameshuka chini, amekubali, amesikia mwito na akakubali. Bwana anataka kutumia huyo yule ambaye amejitoa akasema, Bwana niko hapa. Daudi alikuwa ni kijana, na katika macho ya wanadamu watu huwa wanaangalia umbo, watu huwa wanaangalia nguvu, watu huwa wanaangalia yuko na fedha ama hana fedha, watu huwa wanaangalia labda namna vile mtu anavyoonekana, labda ni urembo ama labda wanaangalia namna vile alivyo. Lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Na Daudi alikuwa na kitu inaitwa imani. Baada ya Bwana kumwezesha kuua dubu na kuua simba wakati alikuwa anachunga zile kondoo za baba yake, Na akajua kwamba sio yeye ndiye aliua simba, sio yeye ndiye aliua dubu, ni Bwana ndiye alifanya hayo. Hivyo ndivyo inatakikana mimi na wewe tukaweze kujua kwamba sio sisi, bali ni Bwana ndiye anayefanya kupitia kwa yule ambaye amejitoa, yule ambaye anasema Bwana niko hapa. Huyo ndio Bwana anataka kutumia. Na angalia namna vile Daudi aliweza kuambia Goliath. Mshoro wa 45 inasema kwamba, tunasoma Samueli wa kwanza 17 mshoro wa 45, David said to the Philistine, "You come against me with a sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of the Israel, whom you have defied. This day the Lord will hand you over to me, and I will strike you down and cut off your head. Today I will give the carcasses of the Philistines' army to the birds of the air and the beasts of the earth. And the whole world will know that there is a God in Israel." Huyu ni kijana mdogo ambaye hajapigana, hajaonekana katika hali ya kupigana, hajaonekana kana kwamba yeye anaweza kupatiwa nafasi ya kijeshi ama ya kupigana ama ya kuweza kukutana na mtu kama huyu. Na ni Goliathi ambaye alikuwa ameshinda. Hata mfalme Sauli alikuwa akisikia Goliathi alikuwa anatetemeka. Baada tu ya Daudi kwenda kukutana na Sauli na kumwambia mfalme Sauli ya kwamba mimi ni kijana ya Jese na mimi ninaamua niende nipigane na ule Goliathi. Mfalme Sauli akasema, no, wewe bado ni kidogo, wewe huyu ni mtu alianza vita zamani. Kwa hivyo wewe huwezi sema kwamba unaweza kupigana. Huyu ni mtu ameishi kwa vita miaka nenda rudi, wewe utamweza namna gani? Lakini Daudi akajua kwamba sio yeye ndiye anayepigana, bali ni Mungu ndiye anayewapigania. Kwa hivyo Mungu huwa anatupigania katika hali zetu zote. Mungu huwa anatupigania. Kuna hali inaweza tokelezea ambao ni ngumu, ambao itakufanya labda uone blackout, huwezi kuona mbele wala nyuma, huwezi kujua yule utakimbilia. Hata labda ni wajomba wako, labda hata uko na relative wale ambao ni watu wanajiweza, lakini nakwambia unapomtizamia Mungu, Mungu huwa anaitoa hiyo shida mbele zako. Kufumba na kufumbua macho, unapata ya kwamba wewe umepita. Kwa hivyo katika hiyo hali Bwana huwa anapigania yule ambaye amejitoa. Mungu yule, mtu yule ambaye amejitoa akaweze kufanya nini? Akaweze kutumika. Ndio unaona kwamba Mungu alimtuma Samueli aende ampake mafuta kijana yule ambaye amekuwa kwa moyo wake. Kwa hivyo Daudi anasema kwamba anamwambia huyu Mfilisti ya kwamba unakuja kwangu kwa sababu na upanga na mkuki na hata ngao, lakini mimi ninakuja kwako kwa jina la Mungu yule unayetukana jeshi lake. Anakuja kwa jina la huyo Mungu. Kwa hivyo sio yeye bali ni huyo Mungu. Anakuja kwa jina la huyo Mungu ambaye jeshi lake lilikuwa linatusiwa. Kwa hivyo sio yeye, anasema kwamba mimi ninaenda na hata akiniua bora ni Mungu ndiye anayeenda kupigana na yeye. Ana imani, anapokumbuka dubu, anapokumbuka simba, anajua kuna yule ambaye anayepigana wala sio yeye. Ndugu zake wakubwa walikuwa wanaona, walikuwa wameandikwa kazi kwa jeshi na walikuwa wameogopa. Mfalme Daudi, Mfalme Sauli alikuwa ameogopa wakati aliona kijana anaenda pale kukutana pale na ule Goliathi. Aliuliza, niulizie huyu kijana ni kijana wa nani? Kwa sababu haamini. Na dakika 15 zilizopita alikuwa kwa ofisi yake akimwambia kwamba ninataka niende, na akamwambia enda na Mungu wako akusaidie. Lakini kuenda tu kukutana na ule Mfilisti, hakika Sauli alianza kuuliza mkubwa wa majeshi ya kwamba ni nani huyu? Ni mtoto wa nani huyu? Na wakamwambia sisi hata hatujui.
Kwa hivyo wacha nikuambia kwamba katika hali zako ngumu, labda mambo yamekuwa magumu, labda karo imekuwa yani ni ngumu kupatikana, fedha ni ngumu kupatikana, labda huna mbegu hata ya kwenda kupanda, labda wewe hauna hata mbolea ile utatumia kwa kupanda wakati huu. Nakwambia unapompindukia Bwana, Bwana anatoa baraka zako mahali popote, zinatokelezea wakati wowote, na anakupatia, na utasema kweli huyu alikuwa ni Mungu. Na hata katika hali ya kupanda pasipokuwa na hiyo mbolea, Bwana anaposimama na wewe, hakika utahesabika mmoja kama utahesabika kana kwamba wewe ulikuwa umepanda na mbolea. Msikizaji wangu, acha nikuambia kwamba unapomkimbilia Bwana, hakika hakuna kuaibika. Daudi alijua ya kwamba kuna Mungu yule anayempigania, yule alimsaidia, na kwa hivyo anaenda, si ati anaangalia misuli yake, lakini anaenda akijua ya kwamba kuna yule anayeenda kupigana. Watu huwa tunahofia hata saa zingine kupeleka mtoto kwa shule, labda ameitwa kwa shule, labda Starehe Boys ameitwa, na unasema sasa mimi nitawezana na karo ya huko, na unasema hata fare mimi siwezi, na unapeleka mtoto mahali pengine ambapo unaona hapo ndio labda unaweza. Wacha nikwambie, Bwana kama amesimama, anaenda kufungua njia za mtoto kusoma katika shule hiyo. Kama Bwana amesimama, kama umemtizamia yeye, kama umemwangalia yeye, Bwana anafungua njia mahala pale hakuna hata njia. Wana wa Israeli wakafunguliwa njia katika bahari na wakapita kana kwamba wanapita kwa barabara. Hivyo ndivyo vile Mungu huwa anatenda kazi. Na tunapomwachia Bwana, Bwana anasema tu tumuendee, tumkimbilie, leteni mizigo iliyo mizito niwabebe. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Na sisi tu kwa imani ambayo sisi tunayo kwake, hakika Bwana anatufungulia njia. Kwa hivyo msikizaji, wacha nikwambia kwamba kuna shughuli zinaweza kuwa ni ngumu, lakini ukimwendea Bwana, unapomtegemea, Biblia inatuambia kwamba wanaomtegemea huyo anayetegemea mwanadamu huyo amelaaniwa. Huyo siku moja ataenda apate labda hayuko. Lakini Bwana hakosekani. Usiku na mchana Bwana yeye yuko. Utakapomuita yeye anasikia na anajua huyu ni mwanangu, kupitia namna vile ulimkubali ya kwamba akawe mwokozi wako, yeye ataenda kufungua njia. Daudi akasema ya kwamba leo hii nitakuonyesha. Unakuja kwangu na fumo, unakuja kwangu na ngao, na mimi ninakuja kwa jina la Mungu mkuu ambaye unayetukana jeshi lake. This day, 46 nasema, this day the Lord will hand you over to me, and I will strike you down and cut off your head. Today I will give the carcass of the Philistines' army to the birds of the air, the beasts of the earth. And the whole world will know that there is a God in Israel. Yani Mungu atajulikanaje ya kwamba yeye yuko upande wako? Kama huwezi kujitoa, urisk maisha yako, uenende na ukaseme ya kwamba niko hapa. Bwana anasema uende useme niko hapa, na Bwana akakutumie. Sauli alijaribu kumpatia silaha za kupigana nazo, lakini aliziona akaona hizi siwezi. Akasema ninaenda tu na Bwana ataweza kunisaidia. Sababu wakati aliua simba hakukuwa na silaha yoyote. Alitumia mikono yake na Bwana akamsaidia. Kwa hivyo akasema pana, nitaenda. Na akaenda tu, akachukua kombeo na akapitia mtoni na akachukua mawe matano akaweka kwa kipochi chake. Alipoweka kwa kipochi chake akasema ninaenda kukutana naye. Na alikuwa na imani. Ile kitu ambayo inatakikana tuweze kujua kama Wakristo ni ya kwamba tukaweze kukuwa na imani ya kwamba Bwana yuko. Huwa tunamwacha anakosa yani unasahau kana kwamba yeye yuko. Unaanza kutumia nguvu zako na akili zako. Unapotumia akili zako na nguvu zako, hakika wewe utaenda peke yako, lakini Bwana anasema uende namna vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali Daudi akasonga mbele. Alipojaribiwa huyo Mfilisti, alipojaribu Ukisoma mshoro wa 47, all those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands. Daudi akamwambia, sio fumo hiyo wewe uko nayo, sio ngao ile wewe uko nayo, lakini ninakwambia vita ni vya Bwana. Akamwambia huyu Mfilisti ya kwamba vita ni vya Bwana, na kutoka leo utajua ya kwamba sio kwa sababu uko na fumo ndio upate ushindi. Vita vinapiganwa na Bwana, vita vyetu vinapiganwa na Bwana. Kwa wale ambao wanajua, hawawezi kuogopa, wakijua kwamba Bwana ndiye anayewapigania. Ukisoma mshoro 48, as the Philistine moved closer to attack him, David ran quickly towards the battle line to meet him, reaching into his bag and taking out a stone. He slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into the forehead and he fell face down on the ground. Wakati huyu Mfilisti alijichukua akajaribu kutoa vitisho na kutaka kukabiliana na Daudi. Badala ya Daudi kusonga nyuma, Daudi alikimbia mbele kukuja kukutana na yeye mpaka akafika kwa line ile walikuwa wamechora, labda hii ndio battle line. Ndiposa sasa huyu aliona kuna kitu ilifanyika. Ninapoangalia ninaona huyu Mfilisti kuna kitu iliweza kutendeka katika moyo wake. Imani ile alikuwa nayo huyu Mfilisti akaona imevunjika, akasema basi wacha nimupatie nafasi ya kwanza. Na alipopatiwa nafasi ya kwanza, huyu Daudi alichukua jiwe na kumlenga usoni na akaweza kumwangusha. Wacha nikwambie tu, ni wewe tu unakosa kupatia nafasi Mungu wako. Unapompatia Mungu wako nafasi, hakika yeye hawezi kushindwa. Yeye hawezi kushindwa katika hali zote. Yaani unapojitokeza tu na useme ya kwamba mimi sina karo, nimekuja na ninataka mtoto asome mahala hapa. Mimi sina mbolea na ninataka niende kupanda. Na sasa watu, yani unachukua hatua ya kuanza kufanya kazi. Hakika Bwana anafungua njia. Bwana Mungu wetu anataka tu wewe ukaweze kuchukua nafasi ya kuweza kufanya nini? Kujitokelezea. Unaposoma katika Waamuzi, Judges, unaposoma katika Waamuzi 6, unaposoma katika Waamuzi 6, wacha tusome Waamuzi 6 mshoro wa 14, Waamuzi 6. Huyu naye ni Gideoni. Alikuwa ana riski maisha yake. Wakati adui wanaanza kutembea huku na huku, Waisraeli walikuwa wanajifungia kwa nyumba. Wakishindwa watafanya namna gani? Kwa sababu walikuwa wamelemewa. Lakini Gideoni alikuwa ana riski maisha yake. Anaanza kutengeneza ngano akiwa amejificha huko mahali pale anaweza kupatikana. Na Mungu akamuone, akaona huyu ndiye ambaye ninaweza kutumia. Unaposoma mshoro wa 14 inasema, the Lord turned to him and said, go in the strength you have and save Israel out of Midian's hands, and am I not sending you? Yaani Mungu anaambia Gideoni, wewe nenda tu na hizo nguvu uko nazo. Daudi ni mtoto, alikuwa kijana mdogo kabisa. Yule katika akili na mawazo ya mwanadamu huwezi kukubali, hauwezi kuruhusu mtoto wa aina hii kwenda kupigana na Goliathi. Lakini alikuwa na imani ya kwamba sio yeye ndiye anayepigana, bali ni Mungu ndiye anayepigana. Na ndiposa akajitokelezea. Hata akitoa vitisho anasonga mbele akijua kwamba ni Mungu ndiye anayeenda kupigana. Gideon ameriski maisha yake kwa kwenda kutengenezea watu jamii yake ngano. Mahala pale angepatikana na adui, hakika angemalizwa.
Na Mungu akasema ya kwamba enenda tu na hizo nguvu uko nazo. Aenende tu na hizo nguvu yeye iko nazo. Na akaanza kujibisana na Mungu. Akaanza kusema mimi ndio mdogo hata kwetu. Mimi jamii yangu, jamii yangu ya nyumba yetu ya Benjamin, sisi ndio wadogo. Na mimi katika hiyo ukoo, nyumba yetu ndio ndogo kabisa. Nitaweza namna gani? Aliuliza maswali, lakini Mungu akasema tu hiyo nguvu uko nayo. That small faith you have, hiyo tu nguvu uko nazo, enenda na hizo nguvu. Na utakapoenenda na hizo nguvu, hakika utawakomboa Waisraeli kutoka katika hii aibu. Gideon alijaribu kujitetea, akaanza kuuliza maswali ya kwamba itakuwa namna gani, nitawezaje na mimi hata yani mimi ni mdogo. Kwa hivyo Gideoni aliweza kutumika na Mungu katika hali ya kuwakomboa wana wa Israeli. Aliweza kutumika na Mungu. Na Mungu akasema hata apunguze wale askari wanaenda kupigana, awapunguze. Walikuwa ndio ni wengi, lakini aliweza kuwapunguza. Aliweza kuwapunguza mpaka wakafika. Ukisoma mlango wa 7 mshoro wa 7, Judges mshoro wa 7, Bwana anasema, the Lord said to Gideon, with the 300 men that loved, I will save you and give the Midianites into your hands. Let all the other men go, each to his own place. So Gideon sent the rest of the Israelites to their tents, but kept the 300 who took over the provision and trampled all the others. Yani Gideon akawaregesha wale wanajeshi wengine nyumbani, wakabakia watu 300 kutoka kwa maelfu. Na Mungu akasema hawa ndio wataenda kumaliza hao. Mungu anapopigana vita vyake iko tofauti na namna vile sisi tunavyowaza. Sisi tutaangalia mtu mwenye misuli, mtu yule ambaye amekuwa na experience, mtu yule ambaye amewahi kupigana mahala fulani. Lakini Bwana anapopigana hakika anatumia hata vitu vile ambavyo ni vidhaifu. Aliweza kutumia hata na wale wenye ukoma wawili, wakatembea wakienda kwa Washami, na Washami wa jeshi la Washami wakaona hii ni jemedari kubwa, ni jeshi kubwa ambao Waisraeli wamekomboa kutoka kwa Wamisri na wanakuja kutumaliza. Walitoka kwa kambi wakakimbia, wakapotea kabisa. Wenye ukoma wawili wakaingia, wakaona farasi zimefungwa pale, na wakaingia wakapata vyakula, wakaanza kukula. Watu wenye ukoma, watu wale ambao huwezi kuwa recruit kuingia kwa jeshi, watu wale ambao walikuwa wametupwa nje ya kambi ya Israeli, ya watu wale ambao walikuwa wanadhaniwa walikuwa wana ukoma kulingana na makosa ya ile walikuwa wamefanya, walikuwa na ukoma. Na katika hiyo hali walikaa pale wakasema, kweli hata tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tukiingia ndani ya kambi yetu ni hatia. Heri tuende kwa wale Waashemi, wale ambao ndio adui zetu. Wakituua tukufe, na hata wakituacha wala wakituonea huruma watupatie getheri tukule. Na wakaanza kutembea. Na hiyo imani ilifanya Mungu akaongezea sauti katika kutembea kwao. Miguu yao ambao ilikuwa ni lemavu, miguu yao ambao ilikuwa haiwezi kukanyaga chini vizuri, wanatembea, wanakokota miguu, wanatembea wakikokota miguu, wakisikia uchungu. Washami walitoka kwa kambi wakakimbia, wakaacha vyakula, wakaacha fedha, wakaacha kila kitu. Na hawa walipoanza kukula, walipokula Wakashiba, wakasema ni heri twende tuite Waisraeli wakuja wabebe hizi vitu. Wakaenda wakaita Waisraeli. Hakika Israeli wakapona njaa. Wakapona njaa kupitia kwa hawa Waisraeli, kwa hawa wenye ukoma wawili. Mungu anataka yule ambaye anaonekana labda ni mjinga, mtu yule ambaye anaonekana hawezi, akajipatia imani akasema ninaweza. Biblia inatuambia walio wagonjwa waseme wamepona, walio maskini waseme ni matajiri, wale ambao wanaosema kwamba hawana nguvu waseme wako na nguvu. Bwana anataka kutumia huyo huyo ambaye amejipatia imani ya kwamba yeye yuko na nguvu. Na Bwana anakutumia. Bwana yuko tayari kutumia yeyote anayejipeana. Kwa hivyo Mungu anaweza kutupigania. Anaweza kututendea mambo yaliyo makubwa. Bwana hataki tuweze kuchoka. Hawezi kukubali sisi tupigane. Hawezi kukubali sisi tuangaike, sisi tuangamie, sisi tuende katika njia zile ambazo yani hataki tuwe na mizigo mizito ya sisi kukosa, yani kukosa amani ndani ya ndoa zetu, ndani ya kazi zetu. Yani unakuwa na wasiwasi. Hapana, Mungu anataka tuwe huru. Neno la Mungu likaweze kutuweka huru. Neno la Mungu linapokuweka huru, hakika utaona mambo makubwa mazuri yale ambaye Bwana amekuwekea, yale Bwana anataka ukaweze kufanya. Bwana anaweza kukupigania na akakufikisha mahali hata adui zako akasema kweli, wachie yeye, hiyo ni yake. Adui wale wangelikunyima wanasema mupati, yani wanalazimika kukupatia wewe hiyo nafasi. Hata kama ni promotion, wanakupromote lakini hawajui ni nini kinachowasukuma wakupatie. Kwa sababu wakiangalia kama ni kazi ya usiku wewe unafanya, kama ni kazi ya mchana wewe unafanya, kama ni kazi ngumu wewe unajitolea unafanya, kama ni rahisi wewe unafanya kwa njia iliyo sawa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwacha Mungu akaweze kufanya kazi kupitia ndani mwako. Unapompatia Mungu nafasi yake, hakika wewe umekuwa umefaulu. Unapompatia Mungu nafasi, utakuwa umefaulu. Utakuwa wewe ni wa ushindi. Hata bila mbolea wewe unakuwa wa ushindi. Kwa sababu gani? Uko mikononi mwa Bwana. Ndiye anafanya hizi vitu zote zinamea. Bwana ndiye anafanya hizi vitu zote zinakuwa na zinakomaa. Ni wewe tu ukaweze kujikumbusha kwamba hapana, kila chote ninachofanya katika kazi zangu zote Bwana ndiye anayofanya. Napoendelea kumaliza, katika kitabu cha katika hali ya kukuwa na imani kwa Bwana, Bwana anakupigania, Bwana anakutendea kila lolote lile lilikuwa ni ligumu. Bwana yeye ndiye anayehusika. Katika kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6 mshoro wa 10, Waefeso 6 mshoro wa 10, namna vile Bwana anavyofanya kazi, sio vile mwanadamu anafanya kazi. Bwana yeye anatutendea mambo ambayo yani ile mambo ile tumemletea Bwana anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu, Mungu ambaye anatupigania. Bwana anatushindania. Ametupatia kilicho rahisi sisi kuweza kubeba. Katika Waefeso 6 mshoro wa 10 anasema, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's scheme. Yani tukaweze kukuwa na nguvu, tuweze kujivalisha nguvu za Bwana katika hali ya kukuwa na imani ya kwamba Bwana ndiye anayefanya, sio sisi, lakini Bwana ndiye anayefanya.
Tunachukua imani ya kuweza kusonga mbele. Hata mahala pale inaonekana labda haiwezekani, tunasonga mbele tukijua kwamba kuna Mungu ambaye anafungua mahala haiwezekani. Na hivyo hizo ndio vita zetu. Mshoro huo wa 11 inasema ya kwamba put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Yaani katika hali zote ambao shetani anaweza kuwa amefunga. Shetani anaweza kuwa amefunga usipate mbolea mwaka huu kwa pesa kukosekana. Lakini sisi tuna imani ya kwamba Bwana yeye anafanya. Na anapofanya, hata kama hukutumia mbolea, Bwana anaweza kusababisha vitu vile vikafanya, yaani vikarembeka. Wale walitumia mbolea ikaonekana vitu hivi vyote viko sawa sawa machoni pake. Yaani mshoro wa 12 inasema, for your struggle is not against flesh and blood, but against the rules, against the authorities, against the power of the darkness, dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Yani vita vyetu ni vitu vya kupigana katika hali ya kiroho. Vitu vile ambavyo vinakuja katika hali ya kiroho. Unajua mahindi kumea sio ujuzi wa mwanadamu. Ni Mungu tu ndiye anafanya mahindi ikaweze kumea. Na katika hiyo hali mwanadamu hana akili yoyote ya kuweza kujua kwamba hii mahindi itaweza kukua namna gani. Ni Mungu ndiye anajua kupumua kwa hiyo mahindi. Ni Mungu ndiye anayejua kiasi gani ya maji inahitajika kwa hiyo mahindi. Wewe hata ukisema kwamba utaweza kupima, lakini Mungu asipoulinda hiyo nafasi, hakika utakuwa unafanya bure. Kwa hivyo katika hali hiyo ni Bwana kukua na nguvu katika imani ya kujua ya kwamba Bwana ndiye anaye control each and everything. Kila kitu ni Bwana ndiye anayefanya. Hata kama ni kusoma, kuna watoto wamesoma, lakini kama hakuna Bwana, hata ndio pesa iko, lakini kama hakuna Bwana, anaweza kukuachia uniform pale na aseme ya kwamba yeye haendi shule. Kwa hivyo hizo vita ni vita vile ambavyo hutaweza kumpiga kiboko umlazimishe kwa nguvu aende kwa shule. Hapana, utapata kwamba kuna nguvu zile za kishetani ambazo zinaingia mwanafunzi na anasema yeye hataki kusoma. Hizo vita ndio zile sisi ambao sisi mimi na wewe tunatakiwa tuweze kupigana navyo, vita vya imani, sio vya kuchukua rungu. Hapana, ukichukua rungu wewe utakuwa unaenda kuua mtoto wako, ama utachukua rungu na labda yuko form 4 anakumaliza, amekuzidi na nguvu, anakupiga wewe, anakumaliza. Kwa hivyo vita vyetu ni vile vya kiroho, vile ambavyo unaambia Bwana akaweze kuingilia, na anapoingilia hakika unapata kufaulu kuna kuweko. Kwa hivyo sisi tumepatiwa kazi rahisi ya kwamba tukaweze kukua na imani na tusije tukachukua nafasi katika hali ya kuweza kuchukua nguvu zetu. Yaani tunachukua bakora, tunachukua rungu, ndiposa tulazimishe hali ikaweze kulainika. Hapana, ni ile vita, ile misukumo ambayo inasukuma adui aweze kutenda jambo baya kwako. Hiyo ndio tunaondoa. Hiyo ndio tunapigia magoti na tunaondoa, tunaiombea ipate kuondoka. Inapoondoka, hakika mtu anabakia salama. Ukisoma Mariko 5, Yesu akakutana na yule mzee alikuwa na mapepo ambao alikuwa anaishi katika makaburi. Na hiyo mapepo ilikuwa imefanya huyo mtu hawezi kuruhusu mtu aweze kupitia katika njia ile. Kwa hivyo Yesu alipokuja aliondoa ile mapepo ndani ya huyo mzee, na huyo mzee akarudi akakaa chini, akatulia. Mapepo ilijua huyu ni Yesu. Na wakati mapepo inajua huyu ni Yesu, hakika Bwana ikasema kwamba Tuambie tuondoke, tuende hata kwa zile manguruwe, kwa sababu zilikuwa zinajua huyu Yesu ni mubaya, ataweza kutuangamiza kabisa. Na zikaomba, na mapepo ikaambiwa iondokeni, na ikaenda kwa manguruwe. Kwa hivyo si hiyo ndio vita ambao mimi na wewe tumepatiwa. Ni rahisi ya kwamba tukaamini na tuondoe, tukafunge hiyo mapepo ambayo inasababisha mambo ya kutoelewana ikaweze kuingia, kiburi ikaanza kuingia kwa watoto wetu. Yaani vita vinaanza kutokelezea pasipo na sababu. Unapata kwamba watu wameanza kupigana, lakini mapepo ndio inawasukama. Unapata wandugu wa nyumba moja wanapigana. Kwa sababu gani? Hiyo mapepo imewazidi, imeweza kuleta chuki ndani mwao, wanaanza kupigana pasipo kukosana, wanaanza kupigana. Lakini hiyo ndio vita ambao mimi na wewe inatakiwa tuweze kuondoa. Unaharibu hiyo mapepo, inaondoka. Inapoondoka hakika kunakuwa na amani. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni rahisi ya sisi kuweza kumpokea Yesu Kristo na tukaweze kukuwa na ile imani ya kuweza kusababisha, ya kuondoa hiyo mapepo ipate kuondoka. Napomalizia, kuna mambo mawili ambayo inatakikana tukaweze kufanya, njia mbili ambayo tunastahili kufanya ndiposa tukaweze kufaulu katika maisha ya kazi zetu. Kitu cha kwanza ni sisi kupata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Ni sisi kumkubali Yesu kuwa Mwokozi. Yohana 1:12 mshoro wa 12, John chapter 1 verse 12 inasema, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Wale ambao wamemkubali Yesu, wale ambao wamekubali kuokoka, wale ambao wamemkubali walipatiwa nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba ni heri uitwe mwana wa Mungu, sio tu mtu wa Mungu. Kuna utofauti kati ya mwana na kuna mtu. Sisi wote ni watu wa Mungu, lakini kuna nafasi imeweza kuwekwa ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Najua ukiwa na wageni kwa nyumba, sio rahisi upate mgeni mmoja amepita mpaka kwenye chumba chako cha kulala. Lakini mtoto akiingia huko, wewe hauna wasiwasi. Lakini kama ni mgeni anasimama pale, aingie bedroom mwako, mpaka unakuwa na wasiwasi, huyu naye kichwa yake imeenda namna gani? Kwa hivyo tunapoitwa wana wa Mungu, hiyo ni hatua moja kubwa ambaye kila mmoja wetu anatamani akaweze kuitwa mwana wa Mungu. Mtu akiitwa tu ati huyu ni mtoto wa Ruto, Rais Ruto, unafurahi ati mimi ni mtoto wa rais. Na je, ukiitwa mwana wa Mungu? Huwa naona wakati mmoja mama anaweza kuwa kwa nyumba anatengeneza chakula na watoto wanacheza nje. Kuna watoto wanaweza kuanza kupigana huko, lakini unapata mama hawezi kutoka nje. Lakini wakati atasikia sauti ya mtoto wake, atapiga steps mbili kwa mlango na kuuliza, ni nani? Ni nani aliyempiga mtoto wangu? Yaani anaruka, anawacha hata vitu viungue, lakini aende asikie ni sauti ya mtoto wake amesikia. Je, Mungu wetu naye anaweza kututetea namna gani tukiitwa watoto wa Mungu? Tukiitwa watoto wa Mungu, anaweza kugharamika kiasi gani? Kwa hivyo katika hali ya wewe Katika hali ya wewe kuitwa mwana wa Mungu, Mungu atakushughulikia. Mungu atahakikisha watoto wako wako kwa amani. Mungu atahakikisha afya ndani ya nyumba yako. Mungu atahakikisha hakuna njaa ndani mwako. Mungu atahakikisha adui zako hawatakufikia, sababu yuko na jeshi kubwa la wewe za kulinda watoto wake. Tumkimbilie Bwana, tukakubali kuitwa wana wa Mungu. Tukubali kuitwa wana wa Mungu. Yesu Kristo alituzaa pale msalabani, na tulipomkubali ndiposa tunaitwa sasa ni wana wa Mungu. Sisi tu sio tu wa ulimwengu. Hapana, kuna utofauti mkubwa sana. Inatakikana tutamani kuitwa wana wa Mungu. Na katika hiyo hali, mahitaji yetu, vita vyetu, Bwana atakuwa anatupigania. Bwana atakuwa anatutoa katika hali zile zinaonekana labda ni ngumu. Bwana atakuwa anatusaidia. Kwa hivyo katika hiyo hali tunapopata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, pointi ya pili ni ya kwamba tuwe na imani na huyo Mungu, sababu huwezi kukubali, hauwezi kukua unasema ya kwamba ni baba yangu na hauna imani na yeye. Ni sharti ukaweze kukua na imani na yeye. Wagalatia 6, Wagalatia 3 mshoro wa 26. You are all sons of God through faith in Christ Jesus. For all of you who were baptized into Christ have clothed yourself with Christ. There's neither Jew nor Greek, slave nor free, male or female, for you are all one in Christ Jesus. Ya kwamba sisi wote ni wana wa Mungu kupitia kwa imani. Kwa hiyo imani, unakuwa tu na imani ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa sababu tulibatizwa na Yesu na tumevalishwa nguo ya wokovu na Kristo Yesu. Hakuna yule ni Myunani ama ni Myahudi. Hapana. Hakuna yule labda huyu ni mfungwa ama namna gani, ama huyu ni mtu wa aina gani. Hapana. Kupitia kwa Yesu Kristo sisi sote tunakuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo katika hali ya kuamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hakika Mungu atafanya mambo yaliyo makubwa. Kwa hivyo katika hali ya kumpokea Kristo Yesu, ni wewe kuamini na moyo wako wote na kuchukua nafasi hiyo. Ndiyo, kuna mambo mengi utaweza kuhesabu imepotea. Labda ulikuwa na marafiki wale ambao walikuwa unawategemea, labda katika hali zingine, kazi zingine kinyume na mapenzi ya Mungu, labda ni mambo ya ulevi, labda ndiyo itahesabika, utahesabu kama hasara. Paulo alipokutana na Yesu alihesabu yote aliyokuwa nayo ni hasara, akakuja kwa Yesu. Hakika Paulo akafanyika chombo chema, kitu kile, yani yule ambaye alitumika kama chombo cha Mungu cha kutangaza injili ya Bwana. Kwa hivyo katika hiyo hali Bwana anataka tuweze kuitwa wana wa Mungu kupitia tu kwa imani, na hakika Bwana ataweza kukubariki. Kwa hivyo tunapofika mahala pale, nataka tu nikaweze kuomba kwa yule yote ambaye anataka kumtegemea Bwana. Bwana akaweze kuwa ni tegemeo lake. Bwana akaweze kuwa ni mwokozi wake.
Bwana akaweze kuwa pamoja na yeye pamoja na nyumba yake. Nataka tukaweze kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe unatupenda kiwango tofauti na macho ya mwanadamu. Pale msalabani kasema na yote yamekwisha, na wale wote waliokukubali hakika waliweza kupatiwa nafasi ya kuitwa wanao, na wanao ndio unaowapigania, ndio wale ambao unaowatetea, ndio wale ambao unawashughulikia katika kila hali. Wewe ni Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi. Kaonekane e Bwana kwa aliyesikia neno hili, kaonekane e Mtakatifu, unapowapitisha katika hali zao ngumu, unapowapitisha katika hali za upanzi, katika hali ya kutafuta mahitaji yao, e Bwana, wewe ukafungue njia wakaweze kupokea. Ni asante Yesu kwa sababu unaenda kuonekana, unaenda kuwapa watu wako chochote wanachohitaji, nazo sifa zikurudie wewe, kwa sababu wewe ulimaliza kila kazi iliyokuwa ngumu na ukamaliza pale msalabani. Kwa hivyo sisi tu ni kupokea na kukushukuru. Kwa hivyo ninakushukuru e Bwana kwa wote ambao wanakukubali ya kwamba ukawe Mungu wao, uzidi kuonekana katika kila hitaji, nazo sifa zibaki ni zako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.